Sasa nikizungumzia kisoka, kiwango changu cha mechi ya leo hatujaonyesha kiwango kikubwa, nadhani ni kwa sababu za msingi. Sababu ya hatua ya kwanza ambayo tukiwa ugenini tulionyesha kiwango kikubwa sana na tukapata matokeo makubwa sana yakatufanya kwamba sisi tuweze kuvuka hatua tukiwa tupo ugenini. Kwa mechi ya leo ilikuwa ni mechi ambayo Waswahili leo tulikuja kuaga msiba. Maana yake ni nini? Hatukuja kwa ajili ya kuchimba kaburi, kuweza kutumia nguvu kubwa zisizokuwa na sababu za msingi. Maana tulishawaangalia na Pantev, mimi ndo anaitwa Malaika Pantev. Pantev alishaona kwamba haina haja ya kutumia nguvu kubwa, lazima wachezaji wa relax kwa ajili ya kufocus mchezo mwingine tu. Alishawasoma uwezo wao kuanzia beki zao, viungo vyao na pia na washambuliaji wao. Kwa hiyo akajua kabisa hawa Msingizini hawana hata therusi ya kuweza sisi Simba kututoa au kutufunga goli hata moja, na ndio maana akaamua kurelax kabisa. Ukiangalia mechi imeanza haina striker, maana yake nini? Tayari alishajua hawa wana uwezo, na ndio maana tukizungumzia kisoka kwamba leo nikisema kwamba tumecheza vibaya nitakuwa nakosea, kwa sababu mchezo wa soka ni mchezo wa akili. Sawa, mchezo wa awali umeuchezaje, mchezo wa pili ukoje? Ukitumia nguvu nyingi na mchezo wa pili na wakati mchezo wa kwanza ushaumaliza, maana yake wewe ni mdhaifu. Msingizini na Simba Sports Club, Simba ni klabu kubwa sana barani Afrika. Kwa hiyo lazima tucheze na alama ya kutokana na timu ambayo jinsi tunavyocheza.